Usifanye mambo haya 8 baada ya kumaliza kufanya maombi usiku wa manane. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakifanya makosa baada ya kumaliza kufanya maombi usiku wa manane. Leo nimekuandalia somo hili zuri. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze, awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie usifanye mambo haya 8 baada ya kumaliza kufanya maombi usiku wa manane. Namba 1. Usiruhusu hofu wala mashaka kukutawala. Baada ya kufanya maombi ya usiku wa manane, adui anaweza akajaribu kukuletea hofu na mashaka ili kuua ile nguvu ya matamko yako yaliyojaa imani. Siku zote hofu na mashaka huwa inapunguza nguvu ya ukiri uliojaa imani. Ukiona hofu na mashaka, unatakiwa kusimama imara katika imani, kukiri neno uliloomba na kuikemea hofu hiyo mara moja katika jina la Yesu. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuliepuka baada ya kufanya maombi usiku wa manane, usiruhusu hofu na mashaka kukutawala. Unaweza kuta kuna muda unaweza ukajikuta umemaliza kufanya maombi, ukashangaa ghafla tu baada ya kumaliza kufanya maombi, adui anaanza kukuletea hofu na mashaka ili uone kana kwamba Mungu hajasikia maombi yako, ili kukufanya utetereke kwenye imani yako. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, usiruhusu hofu na mashaka kukutawala. Au ukiona hofu na mashaka imekuja, anza kuikemea hofu na mashaka hiyo katika jina la Yesu. Anza kukemea na anza kukiri, kwa sababu siku zote hofu na mashaka huwa inakuletea mtazamo wa kuona na kwamba haiwezekani hicho kitu ulichokiomba. Inaua ile nguvu ya imani, inaua yale maneno, ile nguvu ya kutamka ukiri uliojaa imani. Kwa hiyo hofu na mashaka ukiona inakuja baada ya maombi tu ukaona hofu na mashaka inakuja, basi unatakiwa usimame uikemee ile hofu na mashaka, uikemee, uambie ewe hofu na mashaka, na kukemea katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hofu na mashaka huwa ni roho. Kwa hiyo inapokuwa inakuja, lengo la adui kukuletea hofu na mashaka ni kuua ile nguvu ya kukiri, ile nguvu ya ukiri iliyojaa imani. Lengo lake ni kuua, kwa sababu anajua akishaua ile nguvu ya ukiri wa imani, basi anakuwa ameshamaliza maombi yako, anakuwa hana nguvu tena. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa usifanye jambo baada ya kumaliza maombi ya usiku wa manane, usiruhusu hofu wala mashaka kukutawala. Lakini jambo la pili ambalo hutakiwi kabisa kulifanya, usijihusishe kwenye mazungumzo machafu pamoja na fikra au mawazo yasiyofaa. Shetani anaweza akakuletea mawazo machafu kwa lengo la kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Hili ni jambo la msingi sana. Baada ya kumaliza maombi ya usiku wa manane, kitu cha kwanza, usijihusishe kwenye mazungumzo machafu. Usijihusishe kwenye mazungumzo ya kuanza kumsema mtu vibaya, kuanza kuzungumza vitu visivyofaa. Usijihusishe. Usijihusishe kabisa. Kwa hiyo usijihusishe kwenye mazungumzo machafu pamoja na fikra au mawazo yasiyofaa. Acha kuwaza mawazo machafu. Unajua, baada ya kumaliza maombi shetani anaweza akaanza kukuletea mawazo machafu kwenye fikra zako, ukaanza kujikuta unaanza kuwaza mabaya. Lengo ni kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lengo ni kukuondoa kwenye atmosphere ya kimungu ili apate kushambulia. Hili ni jambo la msingi. Usijihusishe kwenye mazungumzo machafu, acha kabisa. Lakini jambo la tatu ambalo hutakiwi kulifanya baada ya kumaliza kufanya maombi usiku wa manane, acha kurudi kwenye tabia ya dhambi. Maombi ya usiku wa manane mara nyingi ni ya ukombozi na mafanikio. Unaporudi kwenye dhambi hukufanya urudi kifungoni. Kwa hiyo hili ni kitu cha msingi sana. Watu wengi wanajikuta wanaamka usiku wa manane wanafanya maombi. Baada ya kumaliza tu maombi anarudi kufanya dhambi tena. Hili ni jambo la msingi. Baada ya kumaliza kufanya maombi usiku wa manane, usirudi kwenye dhambi, kwa sababu dhambi inakufanya urudi kwenye kifungo. Maombi ya usiku wa manane ni maombi ambayo yana nguvu ya kukutoa kwenye kila aina ya kifungo. Ndio maana watu wengi wanatamani kuamka usiku wa manane, lakini sio kila mtu anaweza kuamka usiku wa manane. Sio kila mmoja anaweza kuamka usiku wa manane. Wapo ambao watu wanaweka hadi alamu ili waamke usiku wa manane, waamke saa 9 za usiku kwa ajili ya maombi, na alamu zinalia na asikia hata kidogo.
Lakini kama wewe una neema ya kuamka usiku wa manane pasipo hata alarm, unashangaa ikifika muda huo unajikuta umeamka hauna usingizi, ukaomba. Baada ya kumaliza kuomba hutakiwi kurudi kwenye dhambi tena, kwa sababu siku zote dhambi inakufanya urudi kifungoni. Lakini jambo la nne, usipuuzie kumshukuru Mungu baada ya kumaliza kufanya maombi. Asilimia kubwa ya watu baada ya kumaliza kufanya maombi huondoka na kuanza shughuli nyingine pasipo kumshukuru Mungu. Jambo hili linaweza likazuia baraka zako. Siku zote maombi ya shukrani huweka muhuri kwenye maombi yako na kuonyesha imani kuwa Mungu amesikia. Hili ni jambo la msingi. Usipuuzie kumshukuru Mungu. Baada ya kumaliza maombi ya usiku wa manane, usipuuzie kumshukuru Mungu. Unatakiwa kupata muda wa kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante na kushukuru Mungu kwa kuwa umejibu, na kushukuru Mungu kwa kuwa umejibu maombi yangu. Asante Mungu kwa kuwa unanipenda. Unaanza kumshukuru Mungu, unaanza kumwadhimisha Mungu, kwa sababu kadri unavyoendelea kumshukuru Mungu, Mungu anasikia, anakujibu. Maombi ya shukrani huwa yana nguvu sana. Watu wengi wanajikuta tu baada ya kumaliza kuomba anaendelea na shughuli nyingine pasipo kumshukuru Mungu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha unamshukuru Mungu baada ya kumaliza maombi ya usiku wa manane. Basi hakikisha unapata muda wa kumwambia Mungu asante. Unamwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante, unamshukuru Mungu. Lakini jambo la tano ambalo hutakiwi kulifanya baada ya kumaliza maombi usiku wa manane, acha kulalamika au kusema vibaya baada ya maombi. Siku zote maneno yana nguvu, haswa baada ya kuomba. Unaponung'unika au kulalamika kuhusu hali yako au kuwa na mashaka huwa kunafuta matamko ya imani uliyoyatamka katika maombi. Kwa hiyo acha kulalamika au kusema vibaya baada ya maombi. Acha kwanza kunung'unika, acha kwanza kulalamika kuhusiana na hali, acha kwanza kulalamika, mbona mimi naomba sioni majibu. Kulalamika ni kubaya sana. Kuna watu kwenye Biblia, kusoma kwenye Biblia, kuna watu waliokumnung'unikia Mungu, ardhi ikafunguka ikawameza. Kwa jambo la msingi ambao hutakiwi kulifanya, acha kulalamika. Baada ya kumaliza kufanya maombi usiku wa manane, acha kulalamika. Lakini jambo la sita, usipuuze au kughairisha maombi ya usiku wa manane. Hii inatokea pale mtu anapoomba, anaomba kwa kurukaruka, yani anaghairisha kufanya maombi kwa siku kadha wa kadha. Siku zote kuomba mara moja na kupuuza masaa mengine huacha mianya ambayo adui anaweza akaitumia kukushambulia. So naomba leo alafu kesho unaamka unasema leo mimi siombi, leo mimi nitaomba siku nyingine tena. Usiombe kwa kurukaruka, kuwa na consistency, kuwa na muendelezo wa maombi. Leo umeomba, kesho unaomba, kesho tena ikifika saa usiku wa manane unaamka unaomba, unakuwa na muendelezo wa maombi. Lakini jambo la saba ambalo unatakiwa uliepuke baada ya kufanya maombi usiku wa manane, acha kudhani vita vimekwisha. Kuomba mara moja usiku wa manane haimaanishi kuwa vita vimekamilika. Jambo la msingi ni kuendelea kufanya maombi hadi udhihirisho kamili utakapotokea. Unatakiwa uendelee kufanya maombi. Usiombe tu siku moja ukasema vita imeshaisha, mimi naendelea kulala. Endelea kuomba mpaka uone kile unachomuomba Mungu kimedhihirika. Lakini namba 8, acha kuzungumza siri ambazo Mungu amekupatia kwenye maombi pasipo kibali chake. Watu wengi wamekuwa wakifanya makosa hapa. Kuna watu wanazungumza siri ambazo Mungu amewapatia kwenye maombi pasipo ridhaa ya Mungu. Kuna muda Mungu anaweza akakufunulia vitu. Ni muhimu ukawa makini kutokutoa siri pasipo kibali chake. Lakini pia kumshirikisha siri mtu ambaye hajakomaa kiroho kunaweza kukaleta mashambulizi au dhihaka zisizo za lazima. Kumshirikisha mtu ambaye hajakomaa kiroho kunaweza kuleta mashambulizi au dhihaka ambazo sio za lazima. Kwa jambo la msingi, weka baadhi ya mambo baina yako na Mungu mpaka atakapokuruhusu kuzungumza. Hili ni jambo la msingi sana. Ni matumaini kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe. Mungu akubariki wote ukitumia muda huu kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, akajibu hitaji la moyo wako. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.